Haya, mje vipenzi vyangu, mje kumekucha. Halo. Jamani, mji mpana huu, mji mzito na dunia inaishi. Asiwaambie mtu dunia inaishi bwana. Ah, vinaondoka viumbe lakini dunia inaishi. Ah, haya jamani, dada yetu kaolewa jamani, dada kaolewa. Dada anahangaika huyu, dada ana mabaraha huyu. Dada anahangaika na ndoa, age go, kilomita zimesoma miaka 40. Na lakini bado unahangaika na hizo ndoa. Jamani, haya mje mje mje, dada yetu kaolewa. Nimemleta YouTube tumpe kitchen party. Asitaki tena kaanza kama mambo yake ya kwa Abduri kule. Ah, dada umekubali kuolewa, safari utulie. Maana wewe wa kujiita Beyonce, wewe oh, mimi ndo Beyonce wa Tanzania. Yani mimi ni mzungu, yani maisha yangu mimi ni kama Beyonce. Sijui nyoko nyoko gani vimepanda vimerudi. Sasa umeitaka ndoa, umeolewa tena, ukae utulize komwe. Huyo ruu alokuoa, ukae utulize komwe. Kwa Abduli ulisema ni mganga, waganga malaya, mashe malaya, na wakati unaanza naye yule kaka ulipagawa, ulidata kweli kweli, ukabadilisha na dini. Ukatoka kwenye dini yako ya Kikristo ukaja kwenye Uislamu ukaolewa. Baada ya muda ukaanza kumuona mbaya kaka watu hafai, sijui nini, mambo kibao, nyoko nyoko gani, na yeye akakuchiti, mkachitiana, wote mkakutana, wote visebengo. Mkachitiana, mkatuwekea public mambo yenu, mambo kibao, mzunguko kibao. Haya sasa mganga kakuacha, umeolewa tena, umerudi kwenye dini yako, umeolewa tena ndani ya ndoa ya kanisani. Sasa dada kakae utulize komwe lako. Maana hizi dini sio za babako mzazi kusema kwamba unazichezea. Unarudi kwenye Uislamu, umetoka kwenye Ukristo ukaja kwenye Uislamu, ukaolewa, ukapata riziki ya ndoa, ukakaa ukatulia. Umetoka tena kwenye Ukristo, kwenye Uislamu, umeona unakuwasha, umerudi tena kwenye Ukristo. Sasa hizi dini sio za babako. Mtu hataki kulitaji zaidi ya mara mbili kama hivyo ulivyofanya wewe. Kwa hapo ikikushinda ndoa hiyo, ukipata bwana wa Kiislamu ukisema unataka kuolewa, ndugu yangu, hiyo itakuwa sio ndoa wala Mungu hatoibariki. Maana utakuwa una haha, unahangaika, unatatalika kama bisi kwenye kikaango. Ujione kama kilomita zimesoma age go. Nimekuleta YouTube nikupe kitchen party chako. Kwanza umekubali kuolewa na huyo. Huyo mambo yake ni ya kizungu, hana baya kama unavyosema. Kwa hiyo hayo mambo yako ya kwamba bwana hajarudi nyumbani unatuletea kwenye mitandao hatutaki, kaa tuliza mkomwe wako huo. Hayo mambo yako bwana hajakuachia hela kula unakuja unatuletea public, bwana hajaacha hela kula hatutaki. Hayo mambo yako sijui mmefanya hivi hujalala naye mwanaume kalala huku hatutaki. Nikwambie tu kwa kifupi, hakuna mwanaume anayeridhika na mwanamke mmoja dunia nzima. Zunguka dunia yote, kamtafute mwanaume anayeridhika na mwanamke mmoja umpati. Upo, na akipatikana huyo tutamgombania wote. Upo. Kwa ukae utulize komwe. Habari ya mwanaume kakuchiti kafanya hivi unatuletea public, unaleta makasiriko yako hatutaki. Kaa, umeamua kuolewa, kaa tulia kwenye ndoa yako. Watu mambo hawaweki public tena wewe, yani sijui somo yako wanakuaga nani. Yaani unapogombana na mmeo, chochote kinachohusiana na ndoa yako usikilete kwenye mitandao. Mitandao ndo chachu ya kwanza kuvunja ndoa za watu. Yaani huyo somo yako inatakiwa akufunde kweli kweli, yani akwambie kweli kweli uolewe. Sijui unaolewaga una somo, unakurupuka tu kaa chafya. Lakini habari zako za kutuletea vitu vyako kwenye mitandao hatutaki. Wewe ushakuwa mtu mzima, uone aibu. Kina Paula waletea habari zao. Na wewe tena hata Paula ana afadhali toka na bwana yake yule Mario hatujamuona kutuletea kesi za kijinga jinga. Lakini wewe mtu mzima kileja kila siku, mtu mzima kisheti, kakae katulie na ubwana wako na umumeo ulokubaliana naye, ulopanga kuolewa naye, katulize komwe dada, ishi uzeeke kwa mumeo, kuzaa utazaa mbele kwa mbele. Kaa.